Kutakuja njaa ambayo itasababisha msahau kuna siku mlishiba.
Hallelujah. Mm.
Farao akapewa tafsiri akauliza, sasa tufanyeje? What can we do? Akaambiwa sasa kitu utafanya hivi. Tafuta mtu mwenye hekima. Akawaweka hapo kwa sababu tayari walikuwa wameitwa akashindwa kutafsiri. Alafu huyo mtu mupatie department ya chakula. Sijui inaitwa ministry gani Kenya yetu? Inaitwa ministry ya nini? Agriculture. Good. Pigia ndugu. Weka huyo mtu mwenye hekima kwenye department ya agriculture. Huyo atakao kuchukuliwa apanue ghala za Misri, ahifadhi chakula kingi. Hii miaka 7 ya chakula kingi, aweke chakula kingi kwa store, ambao baada ya njaa kuja, ninyi hamtapatwa na njaa. Mtakula chakula na muuzie nchi zingine chakula. Farao akamwambia, okay. Wenye hekima unaniambia nichague ni hawa. Nimewauliza swali hawakunijibu. Sasa ni kumaanisha hawana hekima. Wachawi wa kwetu ndio hawa, wale ambao wanavaaga ile kofia ya wanyama. Unajua hawa watu wanatishiaga na hiyo vitu vidude. Amevaa kofia ya mnaita colobus. Kofia ya colobus. Ni kana kwamba kofia ya colobus kuna kitu italeta, hakuna kitu italeta. Sasa mfalme akasema ndio hapa penye hekima. Wale ambao tungetarajia wapewe department kama hiyo ndio hawa, lakini hakuna hata mmoja mwenye ufahamu hiyo. Sasa akaambiwa, wewe ndiwe mtu mzuri, wewe ndio mtu mwenye hekima, wewe ndiwe mtu ambao una uwezo huo, wewe ndio una hiyo neema. Na akaambiwa kuanzia leo, kupitia kwa neno lako wewe Yusufu, mtu uliyejaa Roho Mtakatifu wa Mungu, kupitia kwa neno lako Misri itatawaliwa. Haleluya! Alipokumbukwa na Mungu alizidi mpaka Farao.
Amen.
Alipata hakuzidi Farao. Biblia inasema, nikuonyeshe. Mfalme akamwambia kiti chake ni, akasema mimi nitaketi kwa kiti tu kama mfalme, kama mfalme asiyekuwa na sei, na kiti chako ndio hiki. Akaambiwa kupitia kwa wewe mwenye hiki, ukiongea kitu Misri hii
Mm.
kifanywe.
Amen.
Hata mimi Farao nishapitia.